Zungumze michezo kwa kubwa zaidi, tuko hapa na Heavyweight Dula, mchambuzi wa kimichezo. Heavyweight Dula, mambo vipi?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Pole na majukumu yako.
Asante sana.
Kubwa Dula, kuna mengi yanaendelea kujitokeza, lakini story kubwa sasa hivi mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kwenye mchezo wao wa marejeano dhidi ya Gaborone na kufuzu kwenda hatua inayofuata, kiwango ambacho walichokionyesha kimeendelea kuzua taarifa rasmi kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi hicho. Tuanzie hapo kwanza, wanatajwa makocha wengi kutoka kwenye viunga vya Simba. Tuanze hapa kwanza, swali la kwanza, Simba wanahitaji kocha wa aina gani kwa sasa?
Kwa sasa hivi Simba wanahitaji kocha ambaye ana uwezo wa kubadilisha hali ya timu kiuchezaji. Anatakiwa abadilishe mambo mengi kiuchezaji. Unajua mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikizungumzia mapungufu ya kimbinu ambayo Simba wanakutana nayo. Jana baada ya mchezo nikasema Simba ina timu nzuri, yani ina wachezaji wazuri, ila kimbinu wana mapungufu. Kwa hiyo anatakiwa aje kocha ambaye atakuwa na uwezo wa kuyaona hayo mapungufu ndani ya muda mfupi, na sio kuyaona tu, aje na namna ya kuweza kuyatatua hayo mapungufu ya kimbinu ambayo yameonekana. Sasa nitakwambia kitu kimoja. Samahani, japokuwa najua utapata dakika nyingi zaidi, lakini ni kwamba unajua ukiwa unaangalia mpira, kuna kila mtu ana jicho lake la kuona mpira, na mpira unavyoisha kila mtu anakuwa na maoni yake.
Usijali.
Jana mimi nilizungumzia nilichokiona kwenye mpira. Ile mechi nitakuja kwenye swali lako, lakini ile mechi ukiitizama haikuwa mechi mbovu. Watu wanashindwa tu kuelewa. Yaani mtu, unajua Watanzania wengi mpira wanaupenda, ila kuujua mpira hawaujui.
Hawaujui.
Umeelewa? Mimi mechi imeisha nikasema hii mechi ilikuwa nzuri. Uzuri wa mechi unakuja vipi? Uzuri wa mechi unakuja pale ambapo timu zote mbili zitaamua kudisplay mchezo wa kushambuliana, attacking football. Huyu anashambulia, huyu anashambulia, na ndio maana kumetokea chances. Unaona Thabo Maponda amewakosa Simba, huko Jean Charles amewakosa Gaborone. Kuna exchange ya pasi, mipira inapotea sana eneo la katikati kwa sababu kuna battle zile za timu kuweza kuwin. Yaani utaniambia kimshabiki wa kawaida, kwa sababu mimi ninavyouangalia mpira sio sawa na shabiki wa kawaida, na ndio maana mimi shabiki akinitukana kinini nacheka kwa sababu namsupport, kwa sababu akili yake ya mpira mimi imeishia hapo, tofauti na mimi.
Ndio imeishia hapo kwanza.
Kwa hiyo mimi ile mechi nimeitafsiri kama mechi bora kwa Simba msimu huu. Yani of course sio, yani kwa sababu Simba ni ya Tanzania, lakini ile mechi ilikuwa nzuri kwa pande zote.
Mechi bora kwa Simba
Yani mpira ulikuwa unachezwa. Ni kama ukisema kwenye Premier League kipindi yupo Klopp sasa, sio huyu Slot, akicheza na Manchester City, mechi inaweza ikaisha 3-3, lakini mechi ikawa nzuri. Liverpool hajapata matokeo ya pointi 3 wala Man City hajapata matokeo ya pointi 3, lakini mechi ilikuwa nzuri. Mohamed Salah anafika kwenye goli anakosa, Sadio Mane, unaona kuna mapishano pale katikati na nini. Kwa hiyo mechi inakuwa nzuri.
inakuwa nzuri.
Sasa ndo nilichokizungumza jana. Sasa wasiojua mpira wakanikosoa na mimi na appreciate.
Ama tuzungumze kitu kimoja. Mechi ya jana Simba hawakuwa vibaya, lakini walizidiwa bora na Gaborone.
Hakuzidiwa ubora. Mechi ilikuwa imebalance kimbinu. Kila timu ilionyesha mapungufu yake, na ndio maana mechi imetai kwa bao 1-1. Manake ni tunaita fair results. Kila timu imeweza kupata kile ambacho wamestahili.
Imestahili.
Na kuna watu eti wameanza kumrushia makopo Morocco. Wanasema oh, Morocco sijui ni nini. Yaani ukiwaambia kwamba kwa muda ambao Morocco amepewa timu kwenye courses za ukocha asingetakiwa kuimplement kitu kipya, mtu anakubishia lakini hajui. Sasa utamsaidiaje mtu kama huyo? Anatukana, hajui. Kwa hiyo mimi naonea huruma. Sasa kwenye swala la kocha, Simba watakuwa watafute kocha ambaye ana uwezo na maarifa ya kuja kutatua hii hali kulingana na jinsi ambavyo hali ya Simba ilivyo. Simba inahitaji makombe, ina pressure ya michezo mingi mikubwa hapa katikati, inahitaji kuonyesha performance nzuri kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuleta kocha ambaye at least ana experience ya kutoa mataji, ana experience katika michuano ya kombe michuano ya klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League, lakini vile vile ana uwezo mzuri wa kungamua mbinu, yuko vizuri kimbinu, tactician tunaita. Yes, naamini kabisa, na kwa taarifa nilizonazo kuna majina kadha kadha umenitajia hapo. Akiwemo Jose Riveiro, si ndio? Nimesikia anatajwa lakini sina uhakika sana, lakini
Tumzungumzie huyo kocha Jose Riveiro. Unadhani ni kocha wa aina gani kwa upande wako kwanza? Anatajwa tu ni tetesi. Tuanze kwanza, ni kocha wa aina gani?
Ni kocha mzuri kwa wale ambao wanafuatilia ligi ya South Africa watakuwa wanamjua, umeelewa? Yes, alitua pale Orlando Pirates, amefundisha Orlando Pirates before kujiunga Ahli. Yani ndani ya miezi 4 ya mwanzo tu alisaidia timu ya Orlando Pirates kuweza kutoa ubingwa wa MTN msimu wa 2022-23. Of course akaenda all the way kushinda 3 consecutively. Umeelewa? For the second time kwa historia ya Orlando Pirates. Lakini vile vile ametoa Nedbank mara mbili pia 2023 24 na 24 25 before kwenda Al Ahly. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa na watu wasisahau Orlando Pirates imecheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nusu fainali walikuja kutolewa na our Pyramids FC. Yeye ndo alikuwa kocha na pale Ahly ndo akaona huyu kocha mzuri. Kwa hiyo kaenda pale Ahly, unajua Ahly ni timu yenye pressure na nini, hawakumpa muda mzuri wa kuweza kuonyesha alichonacho, wakafanya kumbadilisha kama unavyoelewa timu za kaskazini. Kwa hiyo kwa Simba kama atapatikana ni kocha mzuri 100%, lakini upatikanaji wake ndo ninashaka nao, sidhani, kwa sababu wale makocha wanakuwa na demand zao kwa alipofikia CV yake na nini, naona atakuwa anahitaji pesa chungu mzima, marupurupu kibao na nini kwa ajili ya kumfanya kuwa kocha maybe ili Simba waweze kumpata basi wamfanye awe kocha ambaye analipwa mshahara mkubwa zaidi tuseme kwenye ligi ya Tanzania, zaidi hata ya milioni 150, ambayo kwa haraka haraka sioni, umeelewa?
Changamoto. Unadhani Mo Dewji anashindwa kufanya kitu kumshusha huyo kocha kwa kiasi ambacho anakihitaji?
Yani hashindwi, ila siwezi kumzungumzia Mo Dewji na matumizi yake ya fedha, lakini tu kwa ukijaribu kuangalia klabu huwa zinaendeshwa kwa structure. Kuna ile salary structure ambayo mara nyingi klabu huwa hawapendi kuzivunja, umeelewa? Yaani sio kwamba tajiri anashindwa kutoa, lakini unaweza ukatengeneza ile kwenye uchumi kuna ile hyperinflation, yani kila mmoja atakuwa na demand, kama fulani kapewa milioni 100, mimi nikipewa 70 sio mbaya na nini. Yani unaweza ukajikuta unaharibu ile structure au mpangilio mzima wa mshahara. Na ndio maana sasa badala yake Simba wana kocha ambaye naweza nikasema anatajwa zaidi ni Miguel Gamondi.
Tuje hapo hapo kwa Miguel Gamondi, aliwahi kuhudumu akiwa na Young Africans, sasa hivi yuko na Singida Black Stars. Kama kweli atatua viunga vya Simba, itakuwa ni chaguo sahihi kuweza kumleta kwenye kikosi cha Simba sasa hivi?
Kwa mimi kujibu kama ni chaguo sahihi au sio chaguo sahihi sio rahisi kusema hivyo, lakini tu ni kocha ambaye kimbinu anafundisha mpira wa kushambulia zaidi. Nafikiri kipindi yupo Yanga watu wanaelewa alikuwa ni kocha wa aina gani. Ana demand sana timu yake iweze kushambulia muda mwingi wa mchezo, na ukiitizama Simba ilivyo, baada ya mechi tu Hemedi Morocco alisema kwamba Simba ina changamoto kwenye eneo la ushambuliaji, na mimi ni kama nilisema hivyo hivyo kwamba Simba ilikuwa inakosa wachezaji wanaokimbia katika mikimbio ya mwisho nyuma ya safu ya ulinzi. Nafikiri hiyo terminology niliyotumia ndo watu hawajaelewa, lakini ndo ni issue ambayo ingeenda kutibu pia eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo naamini Gamondi anaweza akaenda kuboresha eneo la ushambuliaji kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifundisha soka lake, na ndio maana Simba wanampigia chapuo. Lakini pia amesha prove kwenye ligi yetu, ameshaipa Yanga ubingwa, ameshafanya vizuri na Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kocha ambaye hana kile kingine cha kuweza kuprove kwa sababu tayari ameshaonyesha kwamba ni kocha mwenye uwezo wa kufanya timu icheze vizuri na ishambulie muda mwingi wa mchezo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini ni kocha ambaye ana nafasi ya kufanya vizuri, ingawa mimi siko kwenye nafasi ya kusema moja kwa moja kwamba atawafiti Simba au hatawafiti Simba, usije ukanichonganisha.
Simba.
Mimi nachozungumzia ni kwamba kocha yeye mbinu zake anapenda kushambulia, na kwa bahati nzuri Watanzania wengi wanamjua, sitaki kumuelezea sana, amefundisha Yanga pale na vitu kama hivyo, yupo Singida amewasaidia kupata kombe. Kwa hiyo ni kocha ambaye tayari ana ile winning mentality yuko nayo.
Kuna nyakati ambapo alikuwepo Young Africans, watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba kinachombeba kocha sio bora wake, bali ni aina ya wachezaji ambao amewakuta pale Yanga tayari.
Of course hiyo pia ni maoni yao kwanza, na mimi huwa na kawaida ya kuheshimu maoni ya watu, lakini kuwa na wachezaji wazuri peke yake inaweza isitoshe kukufanya wewe kuweza kuwin match. Umeelewa? Mimi ambacho nilisikia ni kwamba alikuwa na ushikaji na wachezaji uliopitiliza kiasi kwamba wachezaji walikuwa wengine wanakosa ile discipline ya kutosha, lakini kimbinu alikuwa anafanikiwa, umeelewa? Katika kocha ambaye amewahi kuiharibia Simba kwenye rekodi zake ni pamoja na huyo Gamondi ambaye Alifanikiwa kuwafunga Simba goli 5. Ile ukiangalia ule mchezo tu peke yake utagundua kimbinu kulikuwa kunatokea, alikuwa anagundua kwamba Simba inapofika eneo la mwisho linakuwa linapoteza sana mipira, kwa hiyo tukiwapa mpira wacheze, sisi tukiwa tunawashambulia katika mipira ya pili tutawafunga. Akafanikiwa. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uwezo wa kumsoma mpinzani na kumwadhibu. Kwa hiyo sasa kwa nini watu wanamwunderrate? Mimi kwa upande wangu naamini ni choice sahihi, na kwa sababu ana muda wa kuweza kuprove, basi tusimalize maneno, kwa sababu Simba ina kikosi ambacho tayari kimekamilika. Anahitajika kocha tu ambaye anaweza akaja kuleta upepo mzuri.
Tuzungumzie pia jina la Ahmed Ally, kocha wa JKT Tanzania, pia anatajwa kutua viunga vya Simba. Ni kocha mzawa huyu, tunamzungumzia. Ni sahihi pia kwake kama ataenda pia kwenye viunga vya Simba pale. Ni kocha wa aina gani kwa upande wako toka umemfuatilia mpaka sasa hivi?
Ahmed Ally ni kocha kijana na still bado ni mchanga kwenye eneo la coaching, lakini vile vile ni kocha ambaye anavyokwenda Simba kwake inakuwa faida zaidi kuliko Simba. Yaani kwa kocha mwenyewe kwake ni faida kubwa kuliko Simba, kwa sababu anaenda kwenye timu kubwa, anaenda kupata experience ya kukochi wachezaji wakubwa zaidi, mazingira mazuri zaidi, lakini yeye anasajiliwa kama kocha msaidizi.
Kwa nini?
Kwa hiyo automatically atakuwa na kocha mkuu pale, kwa hiyo atapata kujua vitu gani ambavyo vinaweza vikamfanya yeye kuweza kuboresha kwenye aina yake ya mbinu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwake inakuwa bora zaidi kwa sababu anachukuliwa kama kocha msaidizi. Na kwa taarifa ambazo niko nazo, Ahmed Ally tayari amemalizana na Simba Sports Club kama kocha msaidizi.
Kama kocha msaidizi.
Kilichobaki ni Simba Sports Club kumalizana na JKT Tanzania ili waweze kubariki tu hili swala la Ahmed Ally kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba. Kwa hiyo ni kocha kijana na bahati nzuri ni miongoni mwa makocha ambao mimi binafsi nilikuwa nawakubali kusema ukweli. Ukitoa makocha hawa timu kubwa hizi, mimi nilikuwa namkubali sana kutokana na jinsi ambavyo amekuwa kikochi ile JKT. Unajua JKT ilikuwa inacheza mpira ambao unaonekana kabisa huu ni mpira ambao umefanywa mazoezi, yani umeelekezwa kwenye uwanja wa mazoezi, yani mpira fulani ambao unaona build up inavyofanywa na nini, ingawa kwenye eneo la ushambuliaji kidogo ndio lilikuwa lina changamoto, lakini kwa sababu pia ya quality ambayo ilikuwa inakosekana kwenye kikosi cha JKT Tanzania. Ni kocha mzuri na namkubali by the way, na namtabiria makubwa. Of course ameisaidia JKT kumaliza nafasi ya 6 msimu uliopita. Nafasi ya 6 naweza kusema ni joint highest. Nikisema joint highest inamaanisha washawahi kumaliza nafasi ya 6, lakini kwenye historia yao ile ndo nafasi kubwa zaidi, hawajawahi kufika nafasi ya 5 wala nini, ni nafasi ya 6, na mwaka 2020 pia walimaliza nafasi ya 6. Kwa hiyo ni timu ambayo aliijenga ikajengeka na matunda yake yanaonekana. Huyo hapo kashatua Simba. Bado kutambulishwa tu, bado kutambulishwa tu.
Kashatoa Simba. Umezungumzia kwamba tayari ametoa Simba. Tuje hapa, kocha mkuu bado hajapatikana, huenda pia ameshapatikana, bado taarifa haija rasmi. Tumezoea kuona makocha wanapokuja wanakuja na wasaidizi wao. Hii itakuwa imekaa namna gani ambapo kocha msaidizi tayari amemalizana na Simba huku kocha mkuu bado?
Sio, of course sio kila kocha anapendekeza msaidizi, lakini asilimia kubwa especially kwenye professional football kocha huwa anapendekeza msaidizi. Lakini huwezi jua kwa sababu mimi asilimia 90 nampa nafasi Gamondi kuwa kocha mkuu wa Simba kwa taarifa ambazo niko nazo. Huwezi jua, maybe Gamondi kampendekeza labda, lakini hayo ni mambo ambayo yapo, au pengine labda kuna mtu kwenye benchi la ufundi anaweza akapunguzwa, huwezi jua.
Okay.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mimi siko kwenye nafasi kubwa ya kuyazungumzia, lakini tu ni kocha mzuri huyo Ahmed Ally. Kwa hiyo kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba sio mbaya, na benchi la ufundi linaweza likawa na makocha wasaidizi mpaka wanne. Nafikiri mkifuatilia kwenye hapa hapa Afrika tu kuna timu zina makocha wasaidizi mpaka wanne. Ukienda Mamelodi Sundowns utaona hilo, na timu nyingi tu barani Afrika zimekuwa na hiyo tamaduni. Kwa hiyo naamini ni fursa kwake, na kwa kocha mkuu atakavyokuja naye atasema kwamba bana, sawa, kuna hawa kuna hawa, lakini napendekeza na fulani na fulani waje. Na changamoto pia nyingine, kwa mfano nitakwambia, umeona Fadlu alivyoondoka, ameondoka na baadhi ya sehemu yake ya benchi la ufundi ambao alikuja nao. Kwa muda mwingine sasa inakuwa pressure sasa kwa timu tena, inaanza kutafuta kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha nani, yani kwa hiyo muda mwingine sasa Simba inakosa option, inaanza sasa kuona kwamba hapa kwa sababu huyu kocha ameleta wasaidizi wake, alafu akiondoka anaondoka nao. Kwa nini na sisi tusiwe tuna wasaidizi wetu ambao wapo? Kwa mfano kama Matola, alafu anamwenzie sasa ambao hao wapo. Akiondoka kocha anaondoka, wao wanabaki na nini, ingawa unajua Watanzania tunanongwa ile nongwa zile hazikosekani, lakini Kuna kama faida fulani kwa sababu timu kuna muda inapitia kwenye kipindi cha mpito, wale wale wasaidizi ndo wanakuja
Yes, zimekuwa nyingi. Wanaibeba timu.
wanaibeba timu kwa muda ambao kocha mkuu hayupo. Kwa hiyo yule kocha mkuu anapokuja anakuwa instructed kwamba wewe kama unakuja na wasaidizi basi kadhaa, then hawa pia utafanya nao kazi. Kwa hiyo sio mbaya.
Hapo jana kwenye interview yako baada ya mchezo ulizungumza ukamtaja kocha wa Gaborone ukasema kwamba ni kocha pia anafaa kuwepo Simba. Uliona kitu gani hasa cha tofauti kwake ambacho kilikushawishi kuona kwamba atakuwa ni kocha mzuri akija Simba?
Kwanza umeniuliza swali zuri. Wakati Simba imepangwa na Gaborone, sijui watu wengine, lakini mimi binafsi nilizungumzia na niliwapa sifa wale Gaborone. Nikasema Gaborone ni timu nzuri. Tena nilikuwa hapa hapa Karume, nilikuwa nafanya interview na Jadu, nikamwambia Gaborone ni timu nzuri, ina midfielders wazuri. Nikamtaja Ditsele ambaye alifunga kwa penalty, nikamtaja Karabo Firi, nimewataja kadhaa. Umeelewa? Nafikiri wameonesha. Na nikasema Dimitar Pantev ni kocha mzuri, nikataja mpaka rekodi zake, nikasema aliwahi kuipa Victoria United ubingwa wa MTN Elite One kwa mara ya kwanza kwenye historia yake, akaenda akapeleka Orapa kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho for the first time ever, lakini akaja akachukua ubingwa wa 8 na Gaborone United. Nikataja na nikawapa sifa zao, nikasema katika timu ambayo inafunga magoli kwenye build up, inafanya build up mpaka inaenda inafunga bao ni Gaborone United, na eneo lao wanalopenda kushambulia zaidi ni upande wao wa kushoto. Nikawazungumzia kiufundi na nikawapa sifa yao kwamba ni timu nzuri, na nikampa na kocha sifa nzuri. Wakafuatilie hiyo interview, wakafuatilie ili wasiseme kwamba mimi huwa nazungumza kitu nikishakiona. Ni watu ambao hawanifuatilii.
Data zipo.
Sasa jana nilichokiona ni muendelezo wa kile ambacho nilikuwa nakijua, na ndio maana nikawa na confidence ya kusema huyu ni kocha sahihi hata kama ataaminiwa kupewa timu kama Simba, kwa sababu winning mentality yuko nayo, ameshachukua ubingwa na timu mbili, ameshaipeleka timu ya Orapa ambayo ni underdog tu, imefika mpaka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, lakini vile vile anafundisha mpira mzuri, attacking football, na watu wanamzungumzia Fadlu. Wanasema hii nimeiona. Watu wanamzungumzia Fadlu wanasema mechi ya jana angekuwepo Fadlu hivi na hivi, lakini kumbuka mechi ya kwanza Fadlu alikuwepo kwenye bench na Simba walilazimishwa kukaa nyuma muda mwingi wa mchezo toka wamepata bao.
Alikuwepo.
Kwa hiyo kocha alikuwa nani? Si huyu. Sasa sielewi kwa nini watu wana nini. Kwa hiyo kwa upande wangu nikisema mimi sasa hivi naweza nikajipa mamlaka, nina haki ya kuzungumzia chochote kwenye ule mchezo. Na ndio maana baada ya matokeo yale shabiki wa kawaida anaamini Simba haikucheza vizuri, ila mimi nimeona tofauti kwa jinsi ambavyo nimewajua Gaborone ya Pantev na kwa jinsi ambavyo naijua Simba. Ile mechi ilikuwa kali, shambulia ni kushambulia na nini. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo yule kocha ni kocha ambaye anaweza kuifanya timu yoyote ikacheza mpira mkubwa dhidi ya timu yoyote, kwa sababu unavyozungumzia Gaborone ni timu ndogo, alafu giant wa Afrika ni Simba pale. Kwa hiyo kocha kama yule kuifanya timu yake icheze mpira mwingi dhidi ya giant wa Afrika. Simba tunajua lakini.
Naijua.
Umeelewa? Simba tunajua. Simba ni giant. Sawa.
Afrika.
Wa Afrika. Wewe kwa sababu unaiona kila siku na nini na nini ndio maana, lakini wanavyoizungumzia waandishi wenzio Ghana, Kenya tu hapo, Senegal wapi, wanaizungumzia miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Sawa? Kwa hiyo Simba kupigwa mpira kama ule, hata kama ingekuwa timu lele mama lele mama isingeweza kufanya hivyo, hata kama Simba kwa sababu Simba hata akonde vipi hawezi kuwa mbuzi.
Kweli.